Naitwa David Malisa, meneja masoko StarTimes Tanzania. Lengo letu kubwa ambalo limetuleta jioni ya leo ni kutambulisha series yetu mpya au tamthilia yetu mpya ambayo ina maudhui ya Kihindi ambayo kwa mara ya kwanza imeingizwa sauti hapa Tanzania, yani ikimaanisha imekuwa dubbed hapa Tanzania, ambayo tamthilia hii inaitwa Waris, ambayo inamaanisha mrithi. Tamthilia hii itaanza kuruka kuanzia Alhamisi tarehe 14 mwezi huu wa March saa 2:30 usiku mpaka saa 3:30, ambayo itaruka kupitia StarTimes Swahili. Kwa hiyo tamthilia hii ni ya kipekee ambayo ina story ambayo inasisimua, ambapo mama ambaye anaitwa Amba anamlea mtoto wa kike, lakini kwenye jamii wanajua kama ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo tunaweza kuambia wateja wetu na wale ambao hawajaingia kwenye familia ya StarTimes, huu ni wakati wao. Kwa hiyo tamthilia hii imekuwa dubbed na ilikuwa imetafsiriwa vizuri, nimeingizwa sauti vizuri. Kwa hiyo ni tamthilia ya kipekee ambayo tunawaambia wateja wetu waendelee kubaki na sisi, ambayo iko kwenye kifurushi kile kidogo cha chini kabisa cha shilingi 8,000 kwa wale wateja wa antena, na kwa wale wateja wa dish kwa shilingi 11,000 tu kwa mwezi unaweza kuangalia tamthilia hii.
Sawa. Labda angalizo kwa wazazi ambao huwaga wanaangalia tamthilia na watoto, kuna any precautions? Kuna ni inaweza ikawa watched under 18 years old?
Kitu cha kwanza tuliangalia before kuleta tamthilia hii, tuliangalia kwanza maudhui na vile vile kitu ambacho tunaangalia kitu kikubwa ni kwamba ni tamthilia ambayo hata yule mtoto wa miaka 7, miaka 6 anaweza kuangalia. Haina sehemu ambayo inasema kwamba labda kwa maudhui haya huwezi watoto wakaangalia. Ndio maana tunasema ni tamthilia ambayo kila mtu kwenye familia anaweza kuiangalia.
Tunajua kwamba sasa hivi kuna mambo ya kidigitali, si ndio? Saa 2 mpaka saa 3 mwingine anaweza asiwepo nyumbani. Je, tamthilia hii pia inaweza kupatikana kwenye app ya StarTimes?
Kingine ambacho tunaweza kuambia pia kuna marudio. Itakuwa inarudiwa kila Jumamosi na Jumapili saa 7 mchana. Na vile vile kwenye StarTimes app yetu ambayo sasa hivi inaitwa StarTimes On, vile vile pia unaweza kuipata tamthilia hii.
Hongereni kwanza kwa kuwezesha sasa hivi wasanii pia wanapata nafasi ya kuingiza sauti, lakini pia watu waliokuwa wanapata mazingira magumu kuelewa baadhi ya filamu za kutoka nje ya Tanzania wanapata nafasi ya kuzielewa pia. Hamjafikiria sasa hivi kwamba ni wakati ambao mnapaswa angalau kuzifanya movie za bongo movie pia ziweze kusogea mbele zaidi kwa kutafsiri hizi movie za Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza?
Ni kitu ambacho tunategemea kukifanya, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwanza swala la dubbing, yani ku translate kwenda kwenye Kiswahili, StarTimes ni watu wa kwanza, mpaka tuna shindano letu ambalo linaitwa dubbing competition, ambayo hilo huwa tunalifanya. Kwa hiyo hilo ulioliongea pia ni kitu ambacho tunafikiria kwamba tuka translate kwenda kwenye Kiingereza, sio kwenye Kiingereza tu, hata kuifanya kwenda kwenye Kichina vile vile.